Ameahidi anakuja kuponya nchi ya Kenya na kuponya watu wengi. Na Mungu ameahidi anakuja kuleta maendeleo na watu wengi wanaenda kufaidika kupitia hiyo miradi inakuja Kenya. Tuombe sana, kutakuwa na milipuko ya magonjwa ya mifugo na ya watu. Kwa hivyo tuombe na tukatae mipango ya shetani. Umesikia? Kwa hivyo hata kama uko na mifugo, wale wananunuaga kama nguruwe, wanatoa Murang'a, wanapeleka Kiambu, tuache hiyo magonjwa isitembee na ng'ombe. Tuangalie sana na watu. Number 3, tuombe sana tukatae roho ya mioto. Juu itakuwa kwa hali ya juu sana. Lakini tukiomba Mungu atajitukuza. Kutakuwa na mioto kwa biashara, mahospitali na kwa mashule. Tuombee watoto wetu sana. Tuombee mahospitali na tuombee mabiashara zetu. Tuombee biashara zetu. Please. Na hii kitu mimi nataka tukiingia kwa maombi, hata kabla wakati wako wa kuvuka ufike, let us pray. Hatungetaka biashara hata mtu mmoja ichomeke hapa Jesus Winner, hata kwa watu wetu hatungetaka. Juu hiyo itakuwa hasara na ndio inatusaidia na ndio inatuinua kimaisha. Number 4, tuombe sana na tukatae nchi jirani kuinukiana na kuigiza mizozo. Kwa hivyo kutakuwa na nchi jirani kuleta mizozo kwa nchi ambazo ni majirani na italeta mizozo. Kwa hivyo let us pray hiyo mambo tukatae, kwa sababu nchi majirani ikileta shida, tujue hata mambo mengi italeta shida kibiashara. Wale wanafanya kazi Uganda, wanafanya Tanzania, wanafanya kama Sudani na mahali pale pengine. So tuombe na tukatae na Mungu atasimama. Number 5, tuombe sana na tukatae roho ya premature death nchini yetu, nchini Kenya. Naona ule nimepatia sasa anaandika badala andike nchini Kenya, anaandika nchini yetu. Lakini tutaelewa sababu sisi wote Kiswahili ilikuja na Waarabu. Thank you. B, na tuombe na tukatae roho ya watu kujitoa uhai, na sana sana vijana walio chini ya miaka 40. Miaka 40. Juu ni roho chafu, ni roho chafu inatupwa itembee ya kumaliza watu na kuua vijana wetu. Let us pray kwa vijana wetu na tukatae roho ya kujiua, na hata vijana wetu nao wajue maisha. Kuna kitu nimesema hapa. Ukiona unapitia mashida usifikiri utakufa na shida. Kuna kesho yako inakuja. Na usione kwa sababu lile jambo ulijaribu ilikataa, au kuna grade ulitaka. Kwa mfano, kuna wale wamefanya form 4. Uone ya kwamba ulikuwa unataka kupata A au B, ukuje upate C, uanze kujidharau na kujifanya utajitoa uhai. Hautajisaidia. Na kuanguka mtihani sio mwisho wa maisha. Kwa hivyo nataka ni mfano nimepeana, ni mfano ninapeana. Kwa hivyo kwa kila jambo tujue challenges ziko. Challenges ziko. Unakuta hata mwingine amekatazwa, pengine amekatazwa kijana fulani au msichana fulani. Hiyo kitu inamfanya ajitoe uhai, au amekataliwa. Kukataliwa na msichana sio mwisho wa ndoa. Is it true? Usifikirie mambo ya kujitoa uhai. Please, nimewaomba. Neke mauga. Ate murauga no mundu no nginya urage. Ukuraga, acha nikwambie utajua na huyo mwaka mwingine ataolewa. Is it true? Hata huyo mwaka mwingine ataoa. Shauri yako. Hata pengine ukienda mazishi atakuja na boyfriend mwingine au girlfriend mwingine. Sasa ile anajifanya analia hapa, kijana mwingine anamshikilia hapa na ni boyfriend yake. Wewe tigorimo. Wacha kukufa kifo ya ujinga. Kifo sio yako. Si na watu kuuana. Na watu. Kwa hivyo kama wewe unajua mtu wako ni wazimu, usilale kama umefuka macho sana. Fungua jicho moja. Mtu alalaki kama amekufa. Na saa ingine unajifanya umeng'orota. Unafanya hivi. Unaona kama kuna dalili anafanya. Saa ingine ni mzuri kujifanyaga. Unang'orota na unapiga mafua. Ukiona na kuangalia sana hivi macho, kwanza ukilala, si umelala hivi. Unavuka kama macho kidogo. Uone mtu amekuangalia hivi. Hivi. Utauawa. Anakupagia.
Paka. Haya, Patrick, ukuta mtu usiku bibi yako atamekuangalia hivi na umelala. Anafikiria mahali atadugia kisu. Sasa hivyo mimi ni mfano napeana. Shauri yenu. Haya, number 6. Tuombee jamii zetu juu jamii, tuombee jamii zetu juu ya kuleta mizozo kwenye mipaka na kuigiza wizi wa mifugo ilete mambo ya uaji. Kwa hivyo kule kwenye mipaka tuombe sana. Wataanza kusema mifugo nini, watu wanauana, hiyo mambo tukatae katika jamii. Mimi nimesema, nimetumia jina jamii. Jamii ni kabila tofauti tofauti. Tuombe hiyo kitu tukatae. Number 7. Tuombe sana na tukatae roho ya maajali juu itaongezeka kwa wingi. Let us pray. Let us pray. Tuombe sana. Tuombe. Hii roho inakuwaga imetupwa ya kutoa. Nikwambie, kuna watu wanaishi na kafara. Kuna watu hupenda hata kufanya either ni kisiasa au ni mambo mengine, lazima atoe kafara ndio apate kufanikiwa, au afanye jambo ndio watu waishe, ndio ile damu ameitishwa imwagike. Lakini wale wanajua kuomba na kujifunika kwa damu ya Yesu Kristo hawezi wakapata damu yako. Amen. Kwa hivyo let us pray na tukatae hiyo shida na Mungu atasimama na sisi. Ehe. Number 7. Tuko number 7. 8. Tuombe juu kutakuwa na roho itakuwa ikilete miporomoko ya manyumba. Manyumba kuanguka. So tuombe sana. Mimi kwanza hiyo kitu naogopa nyumba zikianguka. Kuna kijana mmoja rafiki yangu sana, alikuwa anakaa hapa Kasarani, akakuja akaambia nyumba inaanguka, nakwambia kalitoka juu. Uzuri ni kebaba, kalika pale chini pa na kakaanguka kakaenda. Sasa kakikuja kwangu kalikuwa kanafanya hivi, kakauliza ni nini? Hapana, hapana, ni kuanguka. Sasa alikaa wiki moja bila kuniambia ni nini ifanyi. Sawa, tuombe hiyo kitu tukatae. Si mzuri, tukatae mambo ya maporomoko ya nyumba, tuombe hiyo kitu tuikatae na tuombe sana. Number 9. Tuombe sana juu kutakuwa na migomo kwa wingi. Migomo kwa wingi. Wengine wakitaka mishahara, wengine wakitaka hii, wengine wakitaka hii, lakini tukiomba Mungu atajitukuza. Si tulikuwa hapa na nikaambia kutakuwa na migomo? Si nilisema hapa Jumapili tukiambiwa hiyo wiki Tuesday kutagomwa wiki mara tatu. Mungu akasema hiyo Jumapili migomo na ikaisha. The same God. Si amesema yeye ndiye alifanya barabara baharini na atafanya ki? Tumwamini yeye peke yake. Number 10. Tufunge na tuombe, kutakuwa na roho ya makanisa kuinukiana na kupigana. Makanisa kuinukiana na kupigana, makanisa. Lakini Mungu akasema wale watasimama na Mungu, Mungu atawapigania na atahaibisha maadui wao. Atahaibisha. Kwa hivyo hiyo roho ya makanisa na si mzuri. Mimi kwanza kitu moja sipendi. Mimi sipendi kupigana na mtu. Na sipendi kupigana na pasta yote. Sijaitwa kupigana na dini au kanisa. Mimi nimeitwa kutukuza Mungu. Nimeitwa kutukuza Mungu. 10b. Hapo Mungu akasema atakuja kuaibisha wale wanajifanya wako ndani ya Kristo lakini wanaibisha mwili wa Kristo. Wale wanaibisha, wanajifanya wako ndani ya Kristo lakini wanaibisha mwili wa Kristo. Haya, number 11. Vyama vingi vya kisiasa vitakuwa vikinukiana na watu kuhama kutoka chama moja hadi lingine. Kwa hivyo kutakuwa na mizozo ya kisiasa ya vyama. Hiyo mambo ya vyama tuombe sana. Number 12. Mwaka huu kutakuwa na chakula kwa wingi. Na katika area mingi za Kenya chakula itakuwa kwa wingi. Kwa hivyo sasa usiombe kuna njaa. Sasa omba tu Mungu akupatie appetite ya kukula. Aondoe shida ya kukula. Unajua kuna watu wanaona chakula wanashindwa kukula. Na kuna watu wako na appetite ya kukula kama Thiongo. Thiongo na Patrick si kidogo. Wanajua kujiangalia na ni mzuri. Thank you. Haya.
Number 13. Tukiomba sana Mungu anaenda kufanya jambo na mafuta na dola itakuja kulete, mafuta itaenda chini na dola itaanguka. Tukiomba, mkiomba, mkiomba, maombi yenu ni ya muhimu sana. Maombi yenu ni muhimu sana. Mimi naambiaga maombi yenu ni muhimu. Hiyo ombeni. Thank you. Number 14. Kuna miradi mingi inakuja kuanzishwa. Miradi mingi inakuja kuanzishwa mwaka huu. Miradi ya barabara, ya dam, ya nini inaanzishwa mwaka huu. Na B, miradi mingi iliyokuwa imesimama inakuja kuendelea na ingine itakuja kuleta mafanikio kwa watu wengi. Unasikia hiyo? Itakuja kuleta mafanikio kwa watu. Na hapo sijui kama niandika hapo mbele. Hapa Mungu akasema, sijui kama iko hapo mbele, kama sijaandika hapa iko hapo. Kuna watu walikuwa wanafanya kazi hapa, walikuwa wameleta kampuni, walikuwa wanawekeza Kenya. Wakakuja wakatoa biashara zao Kenya, wakapeleka nchi zingine. Wanaenda kurudisha Kenya. Nyingi zinarudi Kenya mwaka huu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haya, kama vile Mungu alikuwa ameahidi vijana wengi wanaenda, Mungu anaenda kuwainua. Mungu ameahidi mwaka huu vijana wengi wanaenda kufunguliwa njia za kwenda nje, na wengi wanaenda kupata makazi na wanaenda kupata mishahara mikubwa sana. Wengi, vijana wengi, na si hapa peke yake, vijana wengi. Wale vijana wataenda kutoka hapa Kenya, vijana wataenda mwaka huu ni almost 1 million. Kwa hivyo wewe uombe uwe kijana mmoja au vijana wataenda ng'ambo. Na mimi naomba Jesus Winner kuwe ndio vijana wengi wataenda. Sinaomba hiyo, na mtaenda, na mumeenda, na mtaenda. Amen. Na wale wako nje Mungu atawabariki sana. Thank you. Number 16. Tuombe sana na tukatae pepo ya magaidi katika mipaka yetu ya Kenya na ndani ya nchi ya Kenya. Mambo ya magaidi tuikatae kabisa, itaongezeka. Lakini maombi yetu ni muhimu sana, itasaidia sana. Number 17. Kenya tunaenda kupokea misaada ya kifedha kwa wingi sana kutoka nchi za kigeni. Tukiomba sana, ushindi wa Mungu unaenda kupatikana Kenya. Let me tell the truth. Kama kuna wakati pesa itakuja Kenya ni mwaka wa 2024. Na wakati pesa inakuja Kenya, inakujaga ikiwa dola. Kwa hivyo dola itakuwa basi, mgoje. Wewe mgoje. Mtaona vile Mungu atafanya. Hii ni Mungu aliahidi. Pesa inakuja Kenya. Misaada itakuja Kenya. Na Kenya itainuka. Hiyo kilio tumelia hiyo mwaka ingine, hii mwaka Mungu atatufuta machozi. Na ninaomba sana ikikuja Kenya tusikose hiyo baraka. Tusikose hiyo baraka. Haya. Number 18. Wale watasimama na maombi na kumwamini Mungu na kuwekeza kwa kazi ya Mungu, kuwe ni watu wa kisiasa au watu wa Mungu, Mungu anaenda kuwainua sana, na wengi wanaenda kuhesabiwa mamilionea. Wengi wanaenda kuhesabiwa mamilionea. Thank you very much. Haya, number 19. Namba na hii muombe sana. Na hii muombe, kutakuwa na mafuriko kwa wingi sana. Kwa hivyo tuombe, na pande zingine italeta madhara mwaka huu. Kwa hivyo kule kuna kuwa kuzuri, panda chakula. Kule kuna kuwa kuzuri, panda chakula. Kwa sababu mafuriko haibebaki kila bahari. Kule kuna mahali kuna miinuko. Huko maji haibebaki. Kama Ukambani ni pati kidogo inakuwa na mafuriko, Laikipia, part of Nakuru, Rift Valley, side nyingi. Ya, kutakuwa na chakula kwa wingi. Kwa hivyo kutakuwa na mafuriko, na kwa hivyo mafuriko itanyesha. Sasa kile sijui na Mungu hajaniambia mwezi, lakini mwaka huu kutanyesha mafuriko. Hata last time niliwaambia sijui itanyesha wakati gani, lakini mafuriko Bas, nimesema. Na wewe omba. Na kama kwenyu ni kuna kuwaga kubaya, omba ukatae madhara. Number 20. Kenya itaendelea kupata wageni kwa wingi na viongozi wengi wa nchi za kigeni wataingia Kenya. Wataingia Kenya. So Kenya mgeni analeta baraka. Kenya inaenda kupokea watalii wengi kuliko miaka 3 imepita. Miaka 3 imeshikanishwa, hao watalii watakuja mwaka huu. Miaka 3 imepita, hao watalii wa miaka 3 watakuja mwaka huu. We, tukiomba, watalii wanakujaga na pesa ya dola. Sasa ukisikia dola itakuwa mzuri. Wageni wakikuja wanakuja na dola. Watalii wakikuja ni dola. Kwa hivyo kama unataka kuona wanyama June, July, August kule Masai Mara, ulipe mapema Januari, sababu hoteli haitapatikana. Thank you. Thank you. Mimi naambia mapema. Good. Namba ngapi? 22. Mungu amesema, oh, namba 21. Oh, 21 ndio nimesema Kenya inaenda kupokea watalii wengi. Namba 20 nimesema Kenya inaenda kupata wageni kwa wingi na viongozi mbalimbali. Hiyo nimesema. Namba 22. Mungu amesema anapenda wale watu wanapenda nchi yao, wale wanapenda kanisa lao na wale wanamuamini, hao Mungu anaenda kuwapatia baraka sana. Amen. Na kupenda Mungu na nchi yao ni gani? Wewe unajua. Hiyo nimemaliza. 23. Kuna investors. Hiyo ndio nilikuwa nimesema kama na hapana nyuma, si ndio? Kuna investors wengi wanakuja kuwekeza kwa Kenya na wengi walikuwa wameondoka miradi, wameondoa miradi yao Kenya, wanakuja kurudisha. Hiyo nilikuwa nimesema pale, kama sitataja nilikuwa nimeandika. Kwa hivyo nilikuwa nimeandika namba 23. Namba 24, kutakuwa na reshuffle kwa serikali. Kutakuwa na reshuffle kwa serikali, na hiyo itakuwa mapenzi ya Mungu. Itakuwa mapenzi Mungu anataka watu watafanya kazi, watu hataweka siasa kwa serikali, watu wataleta maendeleo kwa Kenya. Juu Mungu anataka Wakenya wafanyie kazi kwa ile maombi waliomba. Kutakuwa na reshuffle kwa serikali. Amen. I'm not a government. I'm doing what mimi nafanya vile Mungu ameniambia. Ya mwisho nikumalizia na malizia. Nikumalizia na malizia. Sio reshuffle ikifanywa kupatikana wetu mmoja. Mimi naweza omba hivyo, kupatikane mmoja wetu hapa. Si ndio? Si hapa ndio Mungu ameongea. Tu Mungu asikie huruma. Apatie mmoja wetu hapa hapa hapa. Thank you. 25. Mwisho. Mwisho wa mwaka huu watu wengi wale wanapenda Mungu huyu na wanapenda hii mchanga na wanapenda hii huduma, anaenda kufungua milango ya financial breakthrough. Na ameahidi mwaka huu tunaanza kujenga kanisa. Mwaka huu. Mwaka tunaenda kujenga. Na mimi kama ni ombi langu, kesha ijao ya tukiruka mwaka tufanyie kwa kiwanja yetu. Hata kama ni mahema tutaweka ijae hapo. Nikuo? Sio ni kiwanja kubwa sana. Eka 3. Hii ni eka 1, wengine wako juu na wengine wako chini. Kwa hivyo wale wako chini wakiweko chini ni eka 1.5, ni kweli? Na eka nyingine 1.5, wale wako nje na wengine wako kwa barabara na wengine walichoka wakaenda. Wao wote tutakuwa kwa kiwanja. Amen. Hiyo ni mzuri sana. Kwa hivyo hiyo nimemaliza.